Hello, hello Waswahili, hii ni habari nzuri sana kwa mdogo Sajent, ikiwa video yao ya wimbo wa Tunakuja imetoka, na mie Mswahili na asubuhi mapema sana baada ya wimbo huu kutoka nimeupitia bwana na kutazama, nikasema tuje hapa kujadili, kuangalia kile ambacho kilichomo ndani ya wimbo huu wa Tunakuja. Ndani ya video hii kuna kitu gani ambacho kimepatiwa na kuna kitu gani ambacho hakiko sawa.
Nakuja kama mazombe, tumevurugwa kishenzi.
Tumevurugwa kishenzi Waswahili. Kuna maneno ya wahenga wakisema kwamba mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, na mimi nimempa haki yake Dogo Sajent. Mdogo Sajent ameua sana katika huu wimbo, kuanzia kwenye video mpaka kwenye audio, sio audio tu peke yake, mpaka kwenye video jamani, amefanya vizuri sana. Ile dressing code yake tukiangalia hapo, the way amevaa jamani, kiusema kweli Chino Kidd ameweza kumbadilisha huyu mtoto, amembadilisha sana kwa hata kuna namna ya kuimba. Watanzania wengi walikuwa mponda sana, Waswahili tunajua tulikuwa tunamponda sana kwenye ule uimbaji wake wa mara ya kwanza, ule uimbaji wake akitoa sauti ile mdogo Sajent hapa. Bila shaka Chino Kidd amembadilisha kutoka kwenye toni ile mpaka kuimba kwenye huu wimbo, ameimba namna tofauti kidogo, ile tunakuja kama amekaza, si unaona? Yeah, amekaza na the way ameimba kiukweli, mashairi yake na the way ambavyo wamecheza humu ndani katika hii video. Hello, I say so all, yani kila kitu ni kizuri, kila kitu kimenyooka. Like kama haujatazama huu wimbo bado, hebu nenda pale YouTube kauangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu utakuja kuniambia hapa the way ambavyo walivyoweza kuportray ile dhima yao ya uzombi, na wameonyesha ule uzombi kweli kweli, wanakuja kama mazombi kwa nguo zao, makeup zao, the way wamefanya na nini, so kila kitu kiko vizuri jamani. Mimi sijaona kama kuna kosa ambalo liko hapo. Wamejaribu kuleta uhalisia katika wimbo wa mazombi, tunakuja kama mazombi kweli, mazombi tumeyaonaona. Yeah, makeup zao pia ziko vizuri, mavazi yako vizuri, na kitu kikubwa zaidi ni kushirikiana na msanii kutoka South Africa. Hiyo ni kitu kikubwa sana, na niweze kutoa shout out kwa Chino Kidd kwa kuweza kuweka uzito kwenye ngoma na pia vile vile ngoma kuwa international. Pia vile vile kikubwa jamani ambacho kingine cha kutazama ni kwamba hii ni amapiano. Alafu tushafahamu, tushazoea kumuona Dogo Sajent, mdogo Sajent kwenye mambo ya singeli na nini, lakini amembadilisha na kumleta huku kwenye amapiano na ameburuza vibaya na bado amefanya vizuri kiukweli, na tunategemea pengine anaweza kufanya mziki wa amapiano mwingine mzuri zaidi ya huu hapa, lakini pia vile vile tunajaribu kusubiri tuone flavor ya singeli itakayokuja ya mdogo Sajent. Mimi naitwa Mswahili na jamani, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu jamani. Kacheki huu wimbo YouTube kwa moto kweli kweli. Oh, bonge la video jamani. Se, noma sana Chino Kidd. Na ushukuriwe sana na tunakushukuru sana kwa ajili ya Sajent. Watanzania tumsamee na tumpe support kama mdogo wetu, kama ndugu yetu.